Za maisha na Saadati TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin sahibil barakat wa ala alihi wa sahbihi ulil fadli wal khairat. Amma ba'd, Mheshimiwa Sheikh Muhafadhatu Mutahhara Sheikh Jamal, Sheikh wetu wa mkoa wa Mtwara, Sheikh wetu Sheikh Muhammad Shangani, Sheikh wetu wa mkoa wa Lindi ambaye juzi nilikuwa katika mkoa wake, Mheshimiwa Sinani, mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa, teule wa mufti wetu baba yetu, Mheshimiwa katibu wa chama tawala Chama cha Mapinduzi pamoja na katibu wa wilaya chama, Mheshimiwa Sheikh Muhammad Lidonge, mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Mtwara, kadhi wetu wa mkoa Al-Habib Sheikh wangu Khirij Al-Azhar Sharif ambaye uliyetoa neno, Mheshimiwa mzee wetu Sheikh Murji, makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Muhammad Mawinda, mkurugenzi wa idara ya mambo ya mazingira Alhaji Kasiba, Sheikh Majaliwa pamoja na wengine wote ambao niliofuatana nao kama ilivyoelezwa, ujumbe takriban watu 19, wazee wangu ambao mko nyuma hapa, lakini pia mheshimiwa Dada yetu Fatma Frederick Kikidis, mratibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ambaye pia ni balozi wa amani duniani kupitia tiketi ya kina mama IWPG, mwenyeji wetu baba yetu Sheikh Shaibu bin Bashir Saadi hafidhahullah. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa Mheshimiwa Bwana Harusi ambaye leo ni siku yako, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Waheshimiwa wote mliohudhuria katika hafla hii, kwa hakika tuko katika mkoa mtukufu sana. Nilikuwa ninamwambia Sheikh wa mkoa, mkoa huu unaitwa Muhafadhatu Mutahhara. Muhafadhatun Mutahhara. Yani Mwarabu kama anakuuliza wewe sakin ente, unamwambia ana sakin fi muhafadhati mutahhara. Ndio mkoa wa Mtwara, mkoa uliotaharika, mkoa wa ahbabi Rasulillah, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa tumshukuru sana baba yetu Sheikh Shaibu, Mwenyezi Mungu amlindie afya yake na umri mrefu, mwenyekiti wa wazee wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Mtwara, kwa ukarimu wake na utu na ubinadamu ambao ametuonyesha, hasa ujumbe wetu wote wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania toka tulipofika katika mkoa huu. Kwa kweli ametuonyesha ukarimu wa ajabu sana, tukajihisi kaannana muhajirina wa huwa min al-ansar, kama vile sisi tumetoka Maka tumefika Madina tukakutana na ndugu zetu Ansar, wakatukirimu ikraman tama ambayo hatujapata kuona. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri mzee wetu pamoja na mashekhe wetu wote, hasa mkiongozwa na shekhe wetu Sheikh Jamal. Shekhe nimekuwa naye toka mwanzo mwisho, toka Msanga Mkuu mpaka leo hakuniacha. Aliifanyia kazi ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho basi amkirimu mgeni wake. Sheikh Jamali amefanya hivyo, ametukirimu sana kama alivyotukirimu baba yetu Sheikh Shaibu. Allah subhanahu wa ta'ala wote hawahifadhi. Lakini ndugu zangu Damba, kwa namna ya kipekee mmesema maneno ya Muhammad al-Busiri, faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karamin. Sallu ala al-habib. Mmemnukuu Muhammad al-Busiri al-Masri katika burda yake akimsifu Mtume Muhammad kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewazidi manabii wote fi khalqin wa fi khuluqin, katika maumbile na tabia. Lakini si hivyo tu, walam yudanuhu fi ilmin wala karamin, na wala hawakumkaribia Mtume Muhammad kwa ilmu wala utukufu. Hao manabii wote ambao waliotangulia, hakuna aliyemzidi ilmu Mtume Muhammad wala aliyemzidi utukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya ambayo ndugu zangu wa Damba na mziki ambao nimeusikia leo, yani mnanishawishi na nimeshawishika. Tarehe 1 Novemba ndiyo vita ya maulidi yetu pale Temeke mwisho. Tarehe 1 Novemba ndiyo siku ya maulidi ya pale kwetu Temeke mwisho.
ambayo miaka minne mitano nadhani niliwaalika. Mwaka huu nawapa mwaliko tena, na gharama zote dhihaban wa iyaban zitakuwa juu yangu. Mje Dar es Salaam, na mwaliko huo pia unaambatana na Sheikh Muhafadhati Mutahhara, Sheikh wa mkoa, na Sheikh Mshangani kwa ujumla wenu, Mtinge Temeke, Dar es Salaam. Vita yake inakuwa kubwa. Nuri anawasubiri, na Nuri ni mtoto wenu. Atake asitake ni mtoto wa kusini. Kwa hiyo ninataka wazee mtinge, na hata gharama za makoti lazima mvae makoti mapya. Ndio, lazima makoti yawe makoti mapya, na kile kipimo cha kupima pressure mzee kiwepo. Nione habari kubwa ambazo hazipatikani duniani ila katika mkoa wa Mtwara. Katika miji yote ukiona watu wanacheza dufu ni vitoto tu, vitoto toto, vijana vijana, ambao uchezaji wao unakwenda mpaka unachupa mipaka. Wanaingiza modern za kuwaiga wasanii, yani wanacheza mpaka vijana wale ima watamuiga Diamond au watamuiga yule mtoto wa kusini nani, Harmonize, mtoto wenu Konde Boy. Ni kwa sababu ya utoto tu. Lakini ukija kusini unaona watu wazima wanaompenda Mtume Muhammad, na unasema kweli hawa watu wanamsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanacheza kwa nidhamu, wanatamayul kwa namna ambayo inayokubalika. Si jambo rahisi. Huko kwetu huko ni vitoto tu vinafanya fanya uhuni, lakini ukija Mtwara utaona watu wenye heshima zao wanamsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Mmefanya jambo kubwa sana, na mwaliko rasmi nimekwisha utanguliza. Na wapenzi wa Mtume wako hapa na waona, nao tutajumuika nao. Ndugu zanguni, sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, jumuiya ambayo inawaleta viongozi wa dini mbalimbali nchini Tanzania kwa lengo kubwa tu la kusaidiana na serikali, juu ya sala la mahusiano na juu ya sala la ustawi wa taifa letu na amani endelevu ya Tanzania. Kama tunavyojua kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani, na watu wabaya si kwamba wanapendelea kuiona Tanzania ikiwa na amani, wanatumia njia nyingi sana. Kuna njia za udini, kuna njia za ukabila, kuna njia za kuingiza tu migogoro isiyo ya lazima ili kuvuruga serikali yetu au kuwavuruga viongozi wetu. Sisi kama viongozi wa dini kwa pamoja, huwa ni jukumu letu kuisaidia serikali na kuwafanya wananchi kuwa waelewa kwamba ni lazima mamlaka zitiiwe. Hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Mamlaka zote hutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi kama Waislamu tumeelekezwa kumtii Mwenyezi Mungu, kumtii Mtume Muhammad, kuwatii wanawazuoni wetu na mamlaka zetu. Na mamlaka hapa tunazo, tunayo serikali, tunacho chama tawala, ni mamlaka ambao wamewekwa madarakani kwa mujibu wa sheria, kwa sanduku la kura. Watawala wanapopewa haki ya kutawala kwa sanduku la kura, wana haki ya kutiiwa muda wa kuwa hawamkufuru Mungu wala kufanya matendo ambayo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo sisi kama Watanzania tuna haki ya kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu ambaye kwa hakika ameweza sana kuiongoza nchi hii kwa kiwango cha hali ya juu sana. Mwanamke anaweza. Hii ni nchi ya kidemokrasia. Kwa wale ambao wanadhani kwamba hakustahiki kwa misingi ya dini kuongoza, waende shule wakasome vizuri. Hadhihi ghairi daula islamia. Wako baadhi ya Waislamu wanadhani hivyo kwamba mwanamke atatawala vipi? Hapana. Wewe unazungumza vitu katika dola ya Kiislamu 100 kwa 100. Sasa hii dola si ya Kiislamu. Anaweza akatawala mwanamke, anaweza akatawala mwanamume. Na Mwenyezi Mungu amempa Daktari Samia Suluhu Hassan kutawala nchi hii na amefanya mambo makubwa. Sisi tuna wajibu wa kumuunga mkono. Tusimnyanyapae kwa sababu ya jinsia yake. Tusimuonee au kumvunjia heshima kwa sababu ya jinsia yake. Tutakuwa tunafanya dhulma. Anatutawala kwa mujibu wa sheria, amepatikana kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Idhan, kutoka nje ya taa yake ni kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni uasi na ni maasiya ambayo hayakubaliki. Kwa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, katika jumla ya misingi yake ni kuwataka Watanzania kwamba ni lazima tudumishe amani ya nchi yetu kwa pamoja, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Tuna wajibu huo, na sisi wote ni ndugu. Tuna udugu ule udugu wa kibinadamu, ukhuwatul insania, kullukum min Adam wa Adamu min turab, nyote mmetokana na Adam na Adamu ametokana na mchanga. Uwe Mkristo uwe Muislamu, umetokana na udongo tu. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Kwa hiyo utaona kwamba Mungu anatuita watu wote kwamba ametuumba kutokana na nafsi moja ambayo ni nafsi ya Nabiullahi Adam alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo huo ni ukhuwatul insania, udugu wa kibinadamu. Wakristo ni ndugu zetu wa damu. Lakini pia kuna ukhuwatul watania, udugu wa kinchi. Sisi ni abnaul watani alwahid, ni watoto wa nchi moja, tunazingatiwa kwamba ni ndugu. Na ndio maana wa Kenya, Waganda, wa Marekani, wa Palestina, wa Israel, wa Jerumani, wa Uingereza, wao kwa wao ni ndugu, ukhuwatul watania. Na ndio maana unaweza kuona nchi moja na nyingine zinapigana. Yaani wanaacha ule udugu wa kibinadamu, sasa wanauvaa udugu wa kinchi. Wanaweza hata wakapigana kwa sababu kuna udugu ambao unaitwa ni udugu alwatania. Na udugu huu Mwenyezi Mungu ameutaja ndani ya Qur'an kwamba upo. Kwa hiyo sisi Waislamu na ndugu zetu wa Kristo ni ndugu, watoto wa nchi moja, ni lazima tuishi kwa pamoja. Kwa hiyo misingi hii ni misingi ambayo aliiweka mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliishi na Mayahudi Madina, aliwakopa, walimkopa. Aliishi na wasiokuwa Waislamu wa Kristo Madina, wakawekeana mikataba na wakaishi katika maisha mazuri na kupeana zawadi, na Mtume alipokea zawadi hata za wasiokuwa Waislamu. Mafundisho haya tunayasema kwa sababu kuna watu ambao wameuchafua Uislamu, ukaonekana Uislamu ni dini mbaya, dini ya kigaidi isiyotoa haki kwa watu wengine. La, Alislamu dinu al-amni wal-istiqrar wa laysa dinu al-irhab. Uislamu ni dini ya amani na utulivu, na kamwe si dini ya ugaidi. Dinu rahma, dinu al-mawadda, dinu al-insaniya, ni dini ambayo inakubaliana na hali zote za mwanadamu. Ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, Sio rahmatan lilmu'minin au rahmatan lilmuslimin, la. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rahma kwa viumbe wote, sio wanadamu tu, kwa viumbe wote wanafikwa na rahma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, leo ni siku ya furaha, ni siku ambayo mzee wetu Sheikh Shaibu anasherehekea kumwozesha kijana wake ambaye amekwisha fanya hivyo. Jambo hili ni jambo la kheri sana ambalo Sheikh Mshangani amekwisha lizungumza vya kutosha, lakini niseme kidogo katika kadhia hii. Hii ni sherehe na hii ni furaha, na Uislamu ni dini inayokubaliana na mazingira ya hali zote, si dini ambayo kama wanavyodhani watu kwamba dini labda ya kinyonge hivi au dini haina culture, haina thakafa, haina tamadun. Alislamu dinu li akmalu al-adyan min kulli nahiya, min nahiyati siyasiya, min nahiyati al-iqtisadiya, min nahiyati al-ijtimaiya. Uislamu ni dini iliyokamilika katika kila upande. Ukiangalia upande wa kisiasa, Uislamu una siasa yake. Upande wa kiuchumi, Uislamu umeelekeza namna ya kuchuma hata ukaweza kuwa na mali. Lakini ukiangalia pia min nahiyati al-ijtimaiya, katika upande wa kijamii, ni huu upande wa kijamii Uislamu umekamilika, una culture yake, una tamaduni zake, na tamadun ya tamadun ni sherehe katika sura kama hii, kwamba ndoa imepita, watu wanashirika, watu wanapiga dufu, watu wanatamayul, watu wanacheza. Hata mimi leo nimeshindwa kiitifaki. Shekhe, ukiwa mgeni rasmi unatakiwa utulie. Sasa mgeni rasmi gani hatulii? Nimenyanyuka mara mbili. Mgeni rasmi unatakiwa muwape kina Sinani hao, mwenye katibu pale wa chama, mnatupa si madarueshi, tutanyanyuka kila wakati. Tumeshindwa. Kwa hiyo sherehe hizi ni lazima watu wafurahike, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifurahika. Lakini kubwa kuliko yote kwamba hili jambo la ndoa ndiyo fitra, ni jambo la kimaumbile, kwamba katika Uislamu watu ni lazima waoe, lazima waoe na waozeshwe. Wa ankihu al-ayama minkum, lazima watu waoe na waozeshwe. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa, oeni muwapendao katika wanawake. Tena Mwenyezi Mungu alianza na wawili, watatu, wanne. Yaani Uislamu tabia zake ni kuoa kwa kwenda mbele. Mungu hakuanza na moja, alianza na mathna. Yaani ukamilifu ni kuwa na wawili. Baba, usifanye haraka, taratibu. Usifanye haraka, tulia kwanza na uliye naye, jipange, ikilazimu fanya mathna. So katika mathna ndo kila kitu. Kuna bwana mmoja mkubwa alisema, tazawaji ithnataini tanal izzatan fa innal izzata fi ithnatain fa in thalatha fadhaka khair wa in rabba'ta nilta aljannatayn. Sallu ala alhabib. Tazawaji ithnataini tanal izzatan, oa wawili utapata utukufu. Fa innal izzata fi ithnatain, kwani utukufu uko katika wawili. Fa in thalatha fadhaka khair, ukifanya watatu hiyo ni khairi. Wa in rabba'ta nilta aljannatayn, na ukipiga wanne utapata pepo mbili, jannatu dunya wa jannatu al-akhirah. Kwa hiyo la rahbaniyata fil Islam, katika Uislamu hakuna utawa kwamba ukajitia udarueshi eti utaki wanawake. Utaki wanawake vipi bwana? Wewe utamshinda mtume bwana?
Huwezi kumshinda Mtume. Kuna watu, kuna kipindi walijaribu kuhesabu ibada za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani namna Mtume anavyofanya ibada. Wakafika mahala kila mmoja akasema lake. Mwingine akasema ana la atazawaju nisa, mimi sitaki tena kuoa wanawake. Mwingine akasema ana la anamu ala firashin, mimi sitalala tena kitandani kuanzia leo. Kila mmoja akasema lake. Maneno yale yalimfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yalipomfikia akawaambia, jamani, nimewasikia kila mtu amesema lake, lakini nawaambia ana atqakum wa akhshakum lillah, mimi ndiye mcha Mungu wenu na ninamuogopa Mungu kuliko nyinyi. Ana anamu ala firashi, mimi nalala katika kitanda. Ana atazawaju nisa, mimi ninaoa wanawake. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, mwenye kupuuza mwenendo wangu huu si katika mimi. Kwa maana watu waoe, na kuoa ndiyo jambo ambalo linajenga heshima, linajenga utu. Mzee ananipa mzigo mwenyeji, asante sana Sheikh Murji. Heshima yetu sisi kama wanadamu ni kuoa. Kuna kitu kinaitwa tendo la ndoa, alafu kuna kufunga ndoa. Sisi kama wanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutukuza sana. Mwenyezi Mungu anasema walaqad karramna bani Adam, tumewatukuza wanadamu. Utukuzo huo ambao mwanadamu amemtukuza ndio ambao amemtofautisha na viumbe wengine, kwamba anapotaka kueneza nasaba yake, kizazi chake, mwanadamu anatakiwa kwanza aoe, ifuate ndoa, lianze jambo la ndoa, kisha lifuate tendo la ndoa. Endapo mwanadamu ataanza kufanya tendo la ndoa kabla ya kufunga ndoa, anakuwa hana tofauti na kina mbuzi na ng'ombe na wengine ambao wanafanya tendo la ndoa lakini nje ya utaratibu wa kufunga ndoa. Sasa mwanadamu, ili ule utukufu wako ubaki pale, unatakiwa usianze tendo la ndoa kabla ya kufunga ndoa. Oa kwanza, kwa sababu Mungu amekutukuza. Walaqad karramna bani Adam. Ni lazima ufuate utaratibu ambao unakubalika na heshima yako. Oa, na baada ya kuoa ndipo unaweza kueneza nasaba yako, nasaba ambayo itakuwa ni tukufu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza, tazawwaju alwalud alwadud fa inni mubahim bikum al-umam yawm al-qiyama, oweni wanawake wenye mapenzi, wenye vizazi, kwani mimi siku ya kiyama nitajifakhiri kutokana na umma mwingi uliotokana na ndoa. Yani hata katika kuoa pia unatakiwa uangalie kwamba huyu mwanamke ana kizazi, maana ili lengo la ndoa lipatikane. Lengo la ndoa ni itakathur, tanakahu takthuru, oaneni ili mpate kuwa wengi, ndio lengo la ndoa. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomwozesha Adam na Hawa, alisemaje? Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaan kathirat. Rijalan kathiran wa nisaan, wanaume wengi na wanawake. Kwa hiyo lengo la ndoa ni itakathur, kuwa wingi, kueneza nasaba. Unaweza kuangalia, unaweza kujiuliza nitajuaje? Wanazuoni wanasema utaangalia bil qiyas, utaangalia mama zake, shangazi zake, dada zake. Hivyo ndio vipimo. Na dada zake, mama zake wadogo, ndugu zake wana, hicho ni kipimo cha kujua huyu kizazi anacho.
Ili lengo lifikiwe. Kwa sababu utapooa bila ya kufikiwa malengo, huo unakuwa ni mtihani mwingine ambao unaweza ukakosea mbeleni. Lakini hekima yake ni utulivu ambao Sheikh ameeleza hapa, litaskunu ilaiha, kwamba mtapata utulivu kutokana na hao wanawake. Mtu ukiwa na mke lazima uwe na utulivu, kwa sababu una mahala pa kukimbilia, una mahala pa kutulia. Kama huna mke ni mtihani. Ndipo Mtume akasema, idha raa ahadukum imra'atan hasna fa'ajabathu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa ni mfano, na Qur'ani imetuelekeza juu ya sala la ndoa, utukufu wake, lakini hata namna ya kushughulikia migogoro ndani ya ndoa Qur'ani imetuelekeza, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimetuelekeza. Ndugu zanguni, leo ni siku ambayo kama ilivyoelezwa ni siku ya sherehe, na sherehe watu wameshereheka kweli kweli, dufu zimepigwa kweli kweli, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameswaliwa kweli kweli. Bwana harusi, nikiendelea kusema sana hata nielewa, angependa apate fursa ya kuendelea na ratiba nyingine. Mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki hii ya kuhudhuria mwaka huu na kunipa nafasi ya kuhudhuria katika hafla hii kubwa ya sherehe ya ndoa ya mtoto wetu, kijana wetu, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie na ambarikie katika ndoa yake na apatishe ndani yake kizazi cha kheri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhi yeye pamoja na wazazi wake wote. Baada ya kusema haya, nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nirejeshe shukrani tena kuwashukuru masheikh zangu, Sheikh Muhafadha Mutahara na Sheikh Muhafadha Lindi, kwa pamoja wazee wetu hawa ambao kwa hakika wanafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya dini yetu ya Kiislamu. Allah awahifadhi. Na niwashukuru sana viongozi wetu wote ambao mliohudhuria hapa na wazee wetu katika mkoa huu mtukufu. Mheshimiwa mbunge, umechelewa. Umechelewa sasa, sijui wanawake wangapi. Hii inaonekana hauna mmoja. Sasa mmoja alafu unachelewa kwenye hadhara ya Mtume vipi? Ah, ugeni wa afande, okay. Basi tumekusamehe. Nilidhani labda ulimekwenda kwenye mathna. Maana mathna zina tabu yake. Basi Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Angaza Maisha na Saadati.